Msanii Harmonize ametangaza kolabo kati yake yeye na msanii Rayvanny na ni issue ambayo inamhusu sana Kajala. Sasa msanii Harmonize ameandika mambo marefu sana kwa njia ya Kiingereza, lakini kwa urahisi zaidi maneno hayo yanamaanisha kwamba ikiwa Kajala atabaki kwake, yani atarudi kwa Harmonize, basi itapendeza zaidi Kajala kuwa meneja wake, kwa sababu Kajala anajua vitu vingi na amepitia maisha mingi magumu, kwa hiyo pesa itaweza kumanage, yani haitoweza kutoka kizembezembe. Pia itakuwa rahisi kati ya Harmonize na Rayvanny kufanya kolabo, kwa sababu Rayvanny atakuwa kama mwanaye, kwa sababu atamchukua Paula na Paula atakuwa kama mtoto wa msanii Harmonize. Kwa hiyo itakuwa karibu kati ya msanii Harmonize na Rayvanny utaimarika, na itakuwa kama baba na mwana wametengeneza ngoma, na ngoma hiyo itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo ikiwa Rayvanny anataka kolabo kati yake yeye na Harmonize, milango iko wazi. Hicho ndicho ambacho msanii Harmonize amekiandika. Wewe una lipi la kusema? Drop comment yako chini. Thank you.